Mnakumbukanga ile siku vile nilikufukuza? Mlikuwa mna nini, mnafurahia Crazy Tali ameraruliwa matako na Mwiti akafukuzwa nje kama mbwa koko. Nikakuja nikamtetea, mkaanza kusema nini? Oh, hawezi bakwa, amezoea, amefanya. Nikawauliza, wewe na wewe mko na watoto wawili, nyote mna watoto wa kiume. Watoto wenu wakifanywa hivyo, are you going to say kenye mnaongea saizi? That is when niliosha mikono yenu na nikasema I don't want these two stupid women who they cannot even think. That is number one. Number two, tafadhalini, tafadhalini muweze kufunguka. Mimi ile siku nilikuja nikawaambia nini? I told you this and this is what I said. Niliwaambia Kapunye aka Mdada na headmistress eti wamekuwa besti besti. Hey, ubesti wao ni kwamba nyote mlikuwa mnataka kumboronga Roso. Hata
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
big screen ndo mnione vizuri. Na wale mnatutumia gift, Mungu awabariki jamani. May God bless you abundantly. Kama mimi hivi hata nilikuwa sijui nitakula breakfast nini. But hizi gift nakwambia zimenijazz. Haya. So ukikuja ushikwe na polisi ama polisi akikupigia simu, mami usiogope. So long as ni polisi na amekwambia ujipeleke kwa kituo fulani. Of course wewe sio mgeni katika hicho kituo. Unajipeleka mwenyewe kwa hicho kituo unaenda. Lakini unajua mimi kesi yangu it was different. Namshukuru Maulana cause nikiangalia ule mwenda zake Alibato vile alienda na vile mimi nilichukuliwa na vile yeye alichukuliwa, it's a different thing. Unaona, it's not a different thing, it's the same thing, but now yake it was in another version. Cause hata mimi nilitolewa all the way from Tindi Marriott. Aki wewe subscribe my darling. Unaambiwa will lose subscription benefit soon. Please baby girl subscribe ninio. Unaambiwa ufanye nini? Subscribe inaitwangaje? Kurenew. Haya, so wacheni niwatile story. Simi mojawaga story yangu vile nakwambia ilibebwa na Subaru ya Mambaro. But mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tutilie nini baby. Nimependeza.
Vile unasema acha niwatilie story.
Wacha natilie story. Hiyo ni lugha mtaani, kila mpenda kiki wanaielewa. Wacheni niwatilie story. Najuaga mimi hupendeza. Mimi kupendeza ni kama ibada my darling. Hata sijapaka lipstick. Najipaka Vaseline ya nini ya mtandao alinipatia.
It's normal
It's normal.
for you. It's normal kupendeza.
Oh, sorry, sorry. Oh, yeah, it's normal thing to me, eh? As always. As always.
Aha.
Hey, as always. Mwenzenu hata sijavaa bra hapa mkiniona. Matiti nyanga nyanga. Nikiruka hivi muona digidigidika. Asante jamani, asanteni. Sasa basi, ngojeni niwatilie story. Na guys, endeleeni ku elevate my guests wafike 1K. Sasa mimi story yangu mnaijua vile nilitolewa Mombasa, si mnajua? Sasa fast forward. So mimi kwa kweli wakati kitambo nilikuwa nikisikia ati, oh, stories za kotini, stories za kotini. Me, I was so scared. But now let me tell you something. Sharon, sorry. Let me tell you something. Saizi ukishikwa na polisi, ukijua wewe huyo mtu nyote mmekoseana, kama mmetukana na nyote, anakuambia uende polisi, uenda polisi, umeshikwa, toa bondi yako, utoke. Kesho mwanze kesi kotini. Usiogope kuanza kesi hata siku moja. Usiogope kwenda kotini because people they always like unaogopeshwa. Usiogope. Na Mwenyezi Mungu atakupatia busara. Mimi katika jani yangu ya kotini Mwenyezi Mungu alinipatia busara sana. So Hivi jana na leo nilikuwa naenda kotini. Jana nilikuwa naenda court, jana nilikuwa naenda ya Gordon Thomas. I'm going to mention their names, guys. Jana nilienda ya Gordon Thomas na ya leo ilikuwa ni ya nani? Ilikuwa ni ya Queen Boss. Haya, sasa ya nani, ya Gordon Thomas, yeye walikuwa yeye na IO wake, inspector officer, walipoenda waliponishtaki mimi, unajua, ngojeni niwaambie kitu kimoja. Kotini ni evidence, na kotini haifavor mtu yoyote. Kotini is there for ukweli na haki. Hivyo ndo mimi investigative officer. Thank you. Kotini ni nini? Ukienda kotini pale hakuna mtu anakuwa favored. Wewe ukienda pale pia we ni Mkenya na una haki yako. So ukiambiwa na mtu amekutusi alafu amekimbia mwenzako, amekimbia kwanza polisi, usistuke. Mimi auntie ndo nawaambia usistuke, usibabaike, usisononeke. Halo, nimwambia nini? Usishtuke. Namba 2, usibabaike. Namba 3, usisononeke. Sawa? Twendeni nalo. So mimi nilipelekwaga kotini na hao wamama watatu. Sasa leo jana nilikuja ya huyo Gordon Thomas, ya pili nikakuja ya huyu anajitaje Queen Boss. Hakuna cha hongo, yes. Sasa sisi tulikuwa mara ya kwanza tulienda mentioning, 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 tukafika kwa hearing. So hearing hawana evidence. So they said tuwapatie time. Huyo investigator police akasema tuwapatie time, they're going to bring an evidence. Yaya, tukapewa another date. Siku ya tulipopewa another date nikarudi tena. Kumbuka si yetu unarudi sasa hiyo. My queue, I have a lawyer who I'm paying. My queue, I'm traveling all the way from Mombasa to Nairobi. That is money I'm using, but I was okay with it. Hakuna siku eti nimekataa kukuja. Even if niko na issues, hata saizi niko na ma issues, but sijakataa kukuja kotini. Because I know myself. I know where I stand and I know I'm innocent. I know my innocence. Yes. And I believe in one thing. Hakuna justice inaweza tokea kama nyote mmekosana, kama nyote mmerushiana maneno. Nyote hakuna. Haya, tukaenda ya kwanza, tukapewa date nyingine, ya pili tukapewa date nyingine, ya tatu ilikuwa ni hii narudi, without evidence hakuna kesi. Haya, si nimefika, lawyer wangu hajawasili saa hiyo. Jina yangu nikaitwa Penina Mwakio. Kesi hii ni 2023, 2023 vile ama 2022, hata sikumbuki. Mimi nikapanda, nikaenda pale mbele, nikafanya bow down, nikaingia pale kwa podium. Nikasomewa, nikaambiwa kesi ilikuwa leo ndo tulikuwa tufanye hearing na tulikuwa tunangoja, na ilikuwa ni last adjournment, na tulikuwa tunangojea walete evidence yenye mahali ambapo nilimtusi walete, lakini imesemekana hati hakuna nini, hakuna hiyo evidence haijapatikana, lakini sasa kesi imeisha, lakini imetupwa under section 81, sijui 81B ama 82B. Haya, magistrate akaniuliza, akanisomea, akaniambia the same. Nikaulizwa unasemaje? Nikamwambia, alafu akaniuliza uko na wakili? Nikamwambia naam, niko na wakili. So utakubali kenye tumekwambia ama utangoja wakili wako? Nikamwambia nini? Mimi nangoja wakili wangu. Kwa mimi nalipa wakili. Siwezi jifanya na kwa sababu ati nimeambiwa sasa kesi imeisha nianze mapepe na mashamsham eti hakuna. Nikamwambia nasubiri wakili wangu. Faili yangu ikakaa kando, nikaambiwa sawa. Wakili wangu akafika kweli. So si unajua kama faili imekaa kando, wale wengine bado wanaendelea kusomewa kesi zao. So yangu ikakuwa ya mwisho. So nikaenda, nikaitwa. Tukaingia, wakili wangu akasema I'm standing on behalf of Penina Mwakio is my client. Sasa akamwambia ehe, tukasomewa tena kwa sababu wakili wangu hakukua. Wakili wangu akasema hivi, So hiyo section yenye ambao waliniekea ilikuwa ni section ya kuwa eti watakapokuja kupata evidence kesi inaweza rudishwa kotini. Na sasa hiyo tumwapatia miaka ngapi? 2.5 ama ni 3, walete hiyo evidence, hawajaileta. So after hiyo 3 years hiyo evidence wanaenda kuitoa wapi? Hiyo number one. Number two, maybe if I think of kuwastaki back, if I think of stacking them back, kwa hiyo section haitaweza. Sijui kama mnanielewa. Resue, yes, counter sue. Hiyo kipengele yenye ambayo imetolewa, haiwezi. Leo yangu akamwambia mambo ni mawili, they bring the evidence now, we continue with the case because my client is ready. Me, I'm ready to continue with the case. Hello, imagine mimi ndo nafaa nisumbue, lakini wenye wamenishtaki ndo wananisumbua. Mimi I'm ready. Mimi nikaenda nikakaa pale nje. Nilipokaa hapo nje, ati investigator polisi ananiita ananiambia, sasa wewe mbona unangojea lawyer? Sasa si kesi imeisha. Si uachane tu nayo uende, unakuja all the way from Mombasa. Nilimuuliza, sasa ndio unajua natoka all the way from Mombasa. My friend, kila mtu ana haki ya kuongea. Nikamuuliza, yani saa hii bwana mkubwa ndio unajua I'm from Mombasa. Yaani sasa ndio unajua natoka from Mombasa, unaniambia nikubali kesi iishe. Mimi mwenyewe ni kesi ni yangu, nimesema siwezi kukubali. Mambo ni mawili, muniletee evidence. Muniletee evidence tuendelee na kesi, because mimi am ready kuendelea na kesi. Nataka kujua ubaya wangu ni wapi. Ama number 2, muitoe na kipengele cha 203 ama 202. Guys, endeni kotini, you will learn so many things. Hakuna mtu atakusumbua katika mtandao. Bora tu utread very careful. Unangoja mtu akuunleash the dragon because wewe una muda kwenda polisi. Mkanyage vizuri. Bora wewe ashakukanyaga usheke evidence zako. Na wewe sasa mkanyage viproper kama wewe si mtu wa kwenda polisi. Kwanza mimi sipendangi kupelekanga mtoto police station because mimi that is waste of time. Ewe nakwambia, unajua huyo polisi aliniambia nini? Ah, okay, sawa. Hakuamini by the way. Akanitumia mwanamke eti, alafu hata hawana adabu, wanaona lawyer wangu ameketi hapo kwa sababu ka lawyer kangu ni ka pretty ka petite kazuri, ati wananiuliza eti sasa wewe imagine si kesi imeisha, si ungesema imeisha? Nikamuuliza tu, madam, si kwa ubaya, kwa nini unabeba mzigo wenye ambao sio wako? It is me I said no. Kwa nini wewe unabeba mzigo wenye sio wako? Akaniambia oh, pole pole pole. Nikamwambia kwanza, in fact this is my lawyer, talk to her. Aliangalia lawyer yangu hivi, alijua ni Gangster Paradiso. Aliniambia sawa, pole pole pole, nenda. So tukapewa mpaka 30th uamuzi wa koti sasa. Kwa zuri alikuwa ni uamuzi wa prosecutor. Sasa tunangojea uamuzi wa koti. Tupo Ponyonyo ama tupo Ziwa? Hiyo ni ya jana ikaishia hivyo. Ya pili leo tulipofika magistrate wetu hayuko. So vile magistrate wetu hayuko, imepelekwa mbele. Mwenye amenishtaki nimejaribu kufanya 360 hivi koti mzima. Kwa mimi ile koti yote ya Kiambu naijua, mpaka choo za mabati mali ziko, mpaka choo za kuflash mali ziko. Najua yani najua ile koti yote, maana hakuna koti sijaingia pale Kiambu. Sijamuona. Ambapo ni mimi ndo nafaa nisikuje kwa sababu nafaa niogope, lakini wao sasa ndo wanataka kunichezea shere. Mwanabahati magistrate leo hakukuwa. Cause leo tungekuwa tunaanza kuhesabu adjournment. Na mimi nimewambia I'm ready. I'm ready. The evidence is there. Mama Fendi, unataka nikupatie ninio, nikupatie kiki na wewe pesa za kuuza kuma zimekuzeesha hivyo. Mama wa miaka, wewe uko na 40. Mama Fendi, I think you are 40, 46. Na ukiangalia mtu wa 56 ako young and energetic. Lakini wewe unakaa kama maderere ya umbwa.
Wewe na nini? Msimute, nataka nimpatie reality. Huyo mama nayo ni wa kuogopewa basi. Mwani mutini. Wewe mama Fendi wewe, kwanza nikuulize, unakaa kama maderere ya umbwa. Nyama zimekumwagika kiolela olela. Unakaa kama zile marondo zenye ambazo zinapikiwa walevi wale wachafu wachafu wenye ambazo marondo inauzwa shilingi 5 5, ndo nyama yako inakaa hivyo. Mwani mutini, huyo si mtoto wa kumute. Yani hey, unakaa marondo. Angalia vile mimi nimenawiri, angalia mimi nimenona na pesa za bure zenye ambazo bwanako Kazushi ananipatia. Ama kwa sababu kwanza nimeona Eric wako ule mwizi wa baiskeli siku hizi ana vipesa pesa mpaka anazalisha, amefikisha watoto wawili. Mbona sinitombe? Maana yeye kwanza hata anaka kunitomba ule Eric wako. Kama Eric anaweza zalisha mzungu watoto wawili, mimi mbona sinitombe? Saa hizi amebaki mahali sasa asizae tena. Sasa aje anitombe mimi. Kumanyoko we umbwa. Mfungueni hapo umbwa yeye. Takataka yeye. Yeye ni mtu wa kuniongelesha na vile mdomo umebambuka, mtu anakunywa makali you know. Unaweza fikiri ametoka ku kiss ass. Imagine mtu ameparara alafu anakuja kuniambia nini? Mtoto wake alikuwa mwizi wa baiskeli, lakini saizi namuona amenawiri, amepata kuandikwa kazi na wazungu ya kupangusa madirisha. Sasa unajua huko Ulaya ukifanya kazi yote angalau ina hela. Basi mwenzangu kama kuzalisha watoto. Haya, zumuni. Nani atatuzumia? Na Diana Rose, acha nikwambie, unaona vile Mama Fendi amekaa? Kwa sababu huwa halipi deni ya mganga. Umeona vile amekaa? Sasa wewe ndio unaenda kukaa hivyo. By the way, hata si eti wewe unaenda kukaa hivyo. You are almost there. Yes, because if you are looking like this, you are heading there, bro. If you are looking like this, you are heading there, Diana. For real, for real. Hii ni madhara ya kutolipa pesa. Hii ni madhara ya kutolipa deni ya mganga. Nini nyama zinakaa maderere. Mimi usinipende, nitakutusi wewe mpaka ushangae. Ukitaka nikutusi nitakutusi mbwa wewe. Kapende watoto wako, juskafiri, mwanaharamu wewe. Mashavu yameenda kukuponya Mama Fendi na Diana Rose, same WhatsApp group. Mnaenda kwa waganga, mnaenda mnaonyesha tupu zenu, mnaachia mavuzi, chupi zenu za kunuka utoko, then mnakataa kulipa deni. Mnakataa kulipa deni, alafu mnataka mnawiri. Alafu mkikuta wenzenu wamenawiri, mnaanza kuambiwa ni pesa za kupatiwa. Si wewe pia upewe basi unawiri. Wewe Mama Fendi, ngoja nikuulize swali moja. Umemkula nani ule nani sijui nani Dona? Umemkula na wewe Dona umemkula na pesa za bure. Mbona unawiri? Kwa sababu umeenda umeacha chupi yako kwa mganga, umeenda umeacha mboro yako kwa mganga, nini kuma yako kwa mganga, mavuzi, umeenda ukaacha upoko wako huko kwa mganga, umetomwa na mganga, alafu unakuja kunishobokea hapo umbwa wewe. Ati juzi unasema Zuchu anakuroga na ulijiroga mwenyewe. Wewe unasema Zuchu amekuroga na ulijiroga mwenyewe. Eti Zuchu ameniroga, sijui ameniwekea mahindi kwa choo. Na wewe ndio ukilewa unaendaga kwa gala. Hawa mpaka na gala kwa sababu anaishi kimaisha ya kiushago. Ameenda kwa gala akilewa kila siku Mama Fendi zinagoroka. Anaenda huko anafungua gala, anachukua mahindi moja akienda kipanga kwa choo. Anachukua mahindi moja akienda kipanga kwa choo. Amepanga mahindi, amefika kama mahindi 40, eh? Alafu anasema eti ni ule bwanake mzee amemroga. Hata Zuchu ana akili ya kuroga kweli? Anakurogea nini? Zuchu mwenyewe hata yuatamani ukufe, lakini mwenzangu umekataa. Hata naona yeye ndo atatangulia. Maana ametabiri yote 9 10, lakini mama bado uko ngangari. Ah! He, wajukuu wamezaliwa wamekuta bado shosho ananyonya pombe kama vile ananyonya mboro. Shosho baby. Mtoto wa pili wa mtoto wako akitaka kukula chakula anaambiwa shosho atakubeba, anaanza kulia. Yaani wewe ule mzungu anatumia sura yako kulisha mjukuu wako. Anasema you'll be baboon will eat you. Babuni ni nyanyake ambaye ni Mama Fendi. Cause mwenzangu umedhofika.
Umedhoofika, maisha yamekulemea, maisha yamekuzongaa. Unakaa hapo unakuja unaniona na nawiri, mnangoja nizeki. Kila kukikucha mtakuwa mnaniona nimenawiri. Mwenyezi Mungu anipatie miaka na mikaka nipate kuishi. Sawa? Haya, tuendelee na usabasi wetu. So hapo ndo kesi imefikia. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu azidi kutuongoza. Haya, na machungu, wana machungu yao, kila wakikuja wakiniona nimenawiri wanaumwa, wanauliza huyu atazeeka lini? Sizeki leo, sizeki kesho. Yes. Wakati mlikuwa mnaniambia niko na miaka 40, mlikuwaga mko na passport yangu wakati nikiwa na miaka sijui 34. Mlikataa kuileta TikTok. I mean Facebook. Mnashindana na mimi, mnashindana na mimi wa nini? Na nyinyi mnaniringianga vile mmepanda ndege. Sasa hata Mama Fendi, wewe nikikuuliza maswali tu rahisi, wewe umepanda ndege, sawa? Umeenda umeuza hiyo kuma yako, katika maisha yako umefaidi nini? Nada, you have nothing. To an extent saizi mimi nikikujua wewe ulikuwa ukiuza kuma, at least ulikuwa uko msafi msafi kidogo, lakini I'm sure ulikuwa unanuka mdomo. Juu nilikuwa nakuona kwa live siku tatu umekaa kwa kiti utoki. Unaamka tu umepandiwa pandiwa na ule dogi wako. So I can imagine the smell of your body and the smell of ule umbo wako ule mchafu mchafu vile unapendanga kumshika. Ule umbo wako mimi hata siwezi. Hey time. Naweza imagine venye ulikuwa una smell. Sasa wewe saizi miaka imeenda, umedhoofika. Saizi wewe you are a grandmother of two. Umbo alikuwa anaitwa Konki. Hey, Konki si ana sura mbaya, Konki aogagi kama mama mwenyewe aogi. Ndio atakuwa na time ya kuosha umbwa. Chekesha. Ai, Luciana utanitapisha na wewe. Hata afadhali singesoma hiyo comment yako, nasikia ni kublock. Shacha. Bleh. Unajua huyo Konki anafanana na Kinyanjui. Yaani umesema tu Konki nikafikiria Kinyanjui. Mimi yangu haifiki kwa kuma, lakini nashukuru alhamdulillah niko na mtu anaifikishia kwa kuma. Nani wewe atakufikishia? Kama si boyfriend yako uko huko Mombasa na tomba wanawake? Au una expect umweke huyo boyfriend na wewe mwenyewe ndio huyo maisha yako ni ya segemnege. Wewe mwenyewe maisha yako. Wewe maisha yako ni ya kuunga kama karata. Mimi at least niko na mtu wa kuniosha kuma na niko Kenya. Wewe wahangaika, kazuche wako mwenyewe ndio huyo amezeeka. Mpaka avae goggles ndo atembee. Afu ndo unakuja kuniambia eti oh, Mwakio mkono yako haifiki kwa kuma. Ha, njoo ifikishe. Njoo ifikishe. Mama, kubali maisha yako yamedhoofika. Imagine size you are grandmother of two, but the way you are behaving, una behave kama mtoto mdogo, lakini sura nayo imekataa. Wewe ukipaka Vaseline ina bounce kwa uso, bam bam. Vaseline iko maji maji, hata mafuta ya nazi ukijipaka yanatengeneza donge, yanaanguka chini kama barafu. Ulivyokuwa na mwili mgumu. Ni malaya, of course malaya ana attract malaya mwenzake. Of course malaya ana attract malaya mwenzake. Mama friend, mimi hata sikutukani, but that is the reality. Ukweli ni kwamba Omari, ukweli ni kwamba nikwambie without yani kukupatia filters, kuna akili. Hera, thank you for subscribing. Hera, thank you. Thank you so much. I followed you back, your account is private. Sasa unasikia? Mama friend, wacha tu nikwambie ukweli. Ushaijiona kwa live? Umekuja umeniona mimi mtoto watu niko Kenya, niko stage ya paka, yani niko Swahilini lakini nimependeza hivi. Ukaona tu niambie nimenona, na siku zote sijaikonda mimi. Hata nikikuja Facebook sijai kuja niko mkonde, for your info. Wasikia? For your info. Kwanza hata naona saizi nazidi kukonda, maana sikuwa nimekonda hivi. Mimi sikuwa nimenona, nilikuwa nimenona zaidi ya hivi. Yaani hata ni hizi shida tu ndo zina nini nini. Nani ataenda acheni waulize kitu kimoja. Mama Fendi, nikuulize, wewe ulikuwa umejipeleka kwa danguro zile za Ujerumani, mbona ulirudishwa? Tuanzie hapo. Mbona ulirudishwa? Imagine Mama Fendi, wacha nikwambie, ulizaa kwa uzeeni, sikatai, kwa sababu ulikuwa unataka kumzalia Kazuche. Nikuulize, ule mtoto wako ule anaitwa nani ule Madredi, Bob Marley.
Ule last born wake anaitwa nani? Cause bado huyo ni mtoto mdogo sana. Na we mama umezeeka hivi, kutaendaje? Nani atamlea? Eh? Nani atamlea? Kazi yako ni kwenda tu kwa, okay, ni mtoto wako, sikatai ulimlea kwa shida. Lakini wewe kazi ni kwenda Nesta. Kazi wewe ni kwenda kwa nanio, kwa Eric kwenda kwa Eric. Kazi ni kushinda kwa Eric. Kazi ni kushinda kwa Eric. Kazi ni kushinda kwa Eric. Yaani hata watoto watu watatombana saa ngapi? Nikikuuliza. Oh, second last ndo Nesta. Second last. Eh? Nakwambia ukiangalia Nesta, Mwenyezi Mungu jamani, I hope sasa amekuwa kijana mkubwa anaweza jiogesha. Tunakumbuka hapa nywele ziko rafu rafu, unaweza fikiri ni mafuri yangu huku. Alafu huku zimeshikana, unaweza fikiri ni mavi ya ng'ombe yameshikilia. Alafu hapa katikati ndo kuna dread. Kuna hii nywele ya kizungu hapa. Katikati ni nywele imeungana, si unaweza fikiri ameunganishwa na mavi. Alafu huku nyuma ni nywele ya kizungu. Si eti namtukana mtoto, lakini nasema vile hizo dread zilikuwa zinakaa. Si nywele ya kizungu inakaa hivi. Huku chini iko nywele yake ya kizungu paka hapa. Hi money. Thank you. Chekini, huyu mtoto wenye hamumjui. Naongea na wale watu wamjui Mama Fendi. Mtoto hii nywele yake kutoka hapa mpaka hapa ni ya kizungu. Hapa katikati ni kama kuna majonde, yani mavi ama imefanywa hivi na mate ikaunganishwa hivi. Alafu hapa ni nywele. Alafu anatuambia hiyo ni dread. Hiyo ni dread. Mama, pull up your socks please. I just want to tell you that umezoroteka na kuonanga kwa live na lalanga hivi. Yaani Omari anakutomba tu kwa sababu anatomba huo mkundu wako mkubwa. That's it. Na mkundu ulibarikiwa, alhamdulillah. Mkundu nao kuna mkundu. Shuzi shuzi, lakini hilo shuzi saizi nini temperature yenu imefika 31 degrees. So unapata tabu sana. Wewe unafaa tu uende ukaingie tu kwa bathtub, uende ubangue hiyo mnyama za matako hivi, ukae umeflip matako hivi wazi, maji yaingie vizuri. It was just by the way. Hata you don't even want my attention. Twendeni next. Twendeni next. Sasa nataka kumwambia Kapunye hivi. Kapunye, wakati mnapigana, wakati mlipokuwa mko bestie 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 bestie, mimi sikuwa kwa hiyo story yenu, sawa? So sijaribu kuniingiza ndani. Tuheshimiane. Sitaki kujua mlinisengenya, sitaki kujua mlinipeleka polisi. Nimewambia hivi, mtu yoyote yule mwenye ambaye anataka kunipeleka polisi, go. Hey, hey. Nimwambia go. Wakati nilikuwa nakuwa, nilikuwa naweka pesa pembeni za lawyer. Kwa sababu number 1 najijuaga mimi ni mshari. Sawa? Na ukitaka kuishi katika hii dunia lazima ujipange kama PK. Usipojipanga kama PK utafanywa nini? Utapangwa. So Diana Rose, let me address you with your full names. Please, kindly. Don't mention me na ule ujinga wenyu. In the first place, I used to tell your so-called ex-friend, hey, hey. I used to tell her, I don't like you. Mimi afadhali nikuwe na rafiki mwenye ambaye najua yasema naenda kwa mganga kuliko yule rafiki mwenye ambaye anajifanya aendi kwa waganga na anaenda. Na ndio maana niliwaambiaga mimi my instincts zikikuchukia lazima wewe kuna kitu kenye ambacho unafanya hakimpendezeshi Mwenyezi Mungu. Sawa? Kenye ambacho hakimpendezeshi Mwenyezi Mungu. Haya, Kiki, you as a moderator, can you please mute this motherfucker? Hebu nenda ukanimute sasa, nishamalizana naye, it's not about her.
Sawa.
Hata shamutiwa. Now it's not about you please. Enda mahali wewe unachezeaga, sio hapa. Hapa hata nimekukaribisha na nimekupatia kiti cha VIP umekiacha huko na mashonde. Mbwa wewe. Nenda ukachezee kina Omari huko. Wewe unaweza chezea mboro zao vizuri. Sawa? Mimi nilikuwa nasema I don't like you. Na sijawahi kukupenda kwa sababu kulikuwa ni mimi nilikuwa nakuangalianga na third eye. Ulikuwa ukae msafi. Na tunajua sisi sote si wasafi. But kuna ile design wewe Yani unajifanyanga. Yani wewe unajifanya. Yani wewe, yani sijui unajionangaje. So please nimekwambia hivi. Ujinga wenu na upumbavu wenu usinitaje. Mnakumbukanga ile siku vile nilikufukuza? Mlikuwa mnafurahia Crazy Tali ameraruliwa matako na Mwiti akafukuzwa nje kama mbwa koko. Nikakuja nikamtetea, mkaanza kusema nini? Oh, hawezi bakwa, amezoea, amefanya. Nikawauliza, wewe na wewe mko na watoto wawili, nyote mna watoto wa kiume. Watoto wenu wakifanywa hivyo, are you going to say kenye mnaongea saizi? That is when niliosha mikono yenu na nikasema I don't want these two stupid women who they cannot even think. That is number one. Number two, tafadhalini, tafadhalini muweze kufunguka. Mimi ile siku nilikuja nikawaambia nini? I told you this and this is what I said. Niliwaambia Kapunye aka Mdada na headmistress eti wamekuwa besti besti. Hey, hey. Ubesti ubesti wao ni kwamba nyote mlikuwa mnataka kumboronga Rosso. Hata wewe headmistress usijifanye eti wewe ulikuwa hutaki pesa za Rosso. Mlikuwa mna eti nilisikia ukisema kwa FIP eti hey, mimi ningetaka pesa za Rosso ningekuwa nimezipata. Yes, ulikuwa unazitaka. Ulikuwa unazitaka mama, sisi tulikuwa uzitaki. Wewe ule mama kwa mdomo uko hivi lipless, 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 lipsless. Lipsless. Unajua lipsless? Huyo lipsless na huyo kapunye mdogo. Sasa hivi tumepata kapunye mdogo. Hey, hey! Hata said mistress tena. Lipsless, lipsless, lipsless. Anokanga kwa live yake. Unaona tu hizo lips ndogo na kwambia wazafikiri ni kikuma cha papa ama kikuma cha nyanya, cha panya. Wote wacheni niwaambie, yani mimi hata nyinyi wajua, you don't even think guys. Let me tell you something. Yani hivi mlikuwa mnasikia hii story alafu naona watu wengine wanasema somebody is right. Kapunye mdogo is right. Kapunye mkubwa is right. Lipless is right. Lipsless is right. And like, look at these people. Sometimes use this, msitumienge emotions. Msitumie emotions. Hey, hata jana nilisikia a bit of anaitwaje huyu? Natafuta jina ya kumpatia. Huyu ni Tazi. Kwa sitaki kutoa jina kali. Ai, sijui nipatie jina gani jamani. Guy more than. Hebu nipeni jina alafu nitasema nyinyi ndio mlinipea. Akisema eti hey, Kapunye mdogo is right. Ni ukweli, anamsupport nyoko. Yani I didn't even expect it from you. I didn't. Yani mtu alikutoa kwa kambi, huyo mtu ndo unamsupport. Hey, kweli. He? Yani hata nilichoka. Nimesema nilichoka. He? Mtu mwenye alikutoa kwa kambi, mtu mwenye ambaye alifanya birthday yako ikazoroteka, ukaone huruma, ukapatiwa sijui lion 7. Tena lion zenyewe zilikuwa zinakuja hivi. Yengine inakuja. Yaani lion zako zilikuwa zinakuja kisenge mnege. Na yeye ndo alisababisha wewe kupatiwa hizo lion 7 kwa sababu ya huruma. Hiyo ndio ilikuwa last payment yako. Alafu leo nasikia unamsupport, nilichoka. Lion zilikuwa zinakuja kama senge mnege. Senge mnege.
Lion ni kama ambazo zinataka kulia, zinataka kubweka, ni manguruwe, haijulikani. Niwaambie hapa nyinyi guys, you're very confused. You guys, like, I don't know why you guys. Guys, sorry nimerudi. Kulikuwa na kelele ya tear gas huko nje. Haya, so ati mimi nashangaa. Na mtu alikufanya wewe ukatolewa na kila siku alikuwa anaenda kusema your negativity, your negativity, and I was there listening. Na ni wamama wawili walikutoa, huyo lipsless na huyo kapuje mdogo. Sasa acha nikwambie leo mimi wacheni niwaambie, mimi I swear, let me be honest, mimi siendi na watu. Mimi naongea maoni yangu mwenyewe. And I don't care ni nani atasikia na nani hatasikia, but so long as it is me I'm talking, mtu asiniambie kitu. Sikizeni hapa. Alipotolewa nitamwita nani jamani? Mkoa wa majeshi, mkoa mkuu, si wa majeshi, mkoa mkuu. Mwajua mkoa mkuu ni nani? So mkoa mkuu jana you analyze, naona hati you support Kapunye mdogo. Ana support Itangina. Na huyo Itangina ndo alimfanya akatolewa katika kundi. Kila siku alikuwa anamwekelea maneno kila siku, alafu lipsless ndo anapeleka. Huyu analeta lipless, lipsless. Alafu tukaanza kuambiwa eti oh, kaeni hapo chini. Hey, time. Thank you, Bubu. Thank you, my love. Guys, kakojoeni mkuje kwa mkuje. I know naona mnapotea. Na nimwambie saizi hata mimi nataka kuwa mfumbo. Sitaki kuwafumbulia. Wacheni kuwe mfumbo. Thank you, Ty. Thank you for the gifts. Hiyo ni gift umenipatia, unajua. A very big gift. Guys, subscribe. Tumebaki 45, take away 31 ni ngapi? Thank you, my darling. Asante. Mmekojoa. I hope sasa mkirudi akili zinafunguka. So goli huyo labda amepigwa risasi huko kwa maandamano. I don't even care about it. I don't even know what you're talking about, Goli. What is it? What is that it? I don't even know about it. I don't care. Maybe hata ametolewa, labda ni yule mwenye ambaye amepigwa nini tear gas ya mdomo meno zikang'oka. I don't even give a F. Usinitajie hiyo takataka hiyo ndundukule yenye ambayo haina mbele wala hata haina nyuma. Please. Sasa mwenye alikutoa akakutoa tonge mdomoni, ikawa wakafikiria sasa yeye ndo anaenda kulikula. Sikizeni vile mimi niliambiwa, sikizeni sasa. Mimi nilikuwa naambiwa eti oh, sijui tu support nani, tumsupport sijui Loso. Loso. Sijasema Roso mimi. Wala sijasema Loso, nimesema Loso. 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 Ho, tutaletewa malion. Nikasemaje? Nikamwambia huyu Kapunye mdogo, siwezi support mtu mwenye ambaye sijai hata kula kucha ya lion yake. Hata yani hata flower ya flower si support. Wajua mimi ni kichwa ngumu, msinione hivi. Sasa huyu headmistress anataka sisi tu support Loso. Mimi nilikataa. Ndo akashikana na Chupi Kitenge. Sasa kwanza akafanya bidii akamtoa mkuu wa mkoa. Cause hakuna vile angeenda kuingia kama mkuu wa mkoa yuko pale. Msisahau zile vita za Hiroshima zilipitanga huku TikTok. Yaani mnajifanya mmesahau.
Zile vita za Hiroshima zilipita hapa mpaka nakumbuka watu wakaekewa hii picha. Wacheni niangalie kama niko nayo. Let me remind you bwana. Yeah? Msisahau watu wakiwekewa hii picha, vita vile vilikuwa vimesambaa. You remember vile vita vya Hiroshima vilivyopita? Hey. Yaani mimi nitawakumbusha one by one na ndio niwaambie nyinyi ni wanafiki. Unafiki muache, alafu napenda watu wenye mna misimamo. Kuwa na msimamo ni kitu muhimu katika mwanadamu. Wewe unataka mimi nikuwe fan wako. Wewe me I'm calling you Auntie Mwakio, me I'm your fan. And then mimi niko na jukumu wewe ya kuwa wewe ni fan wangu, nikuonyeshe mimi niko na msimamo. Nikikuonyesha wewe hauna msimamo, nikikuonyesha mimi sina msimamo, sasa wewe utaniita mimi, utakubali kuniita mimi fan, mimi wewe ni fan wangu? Si utakataa kama mimi sina mwelekeo. You remember hizo vita ama mkumbuki? Wakati huyu alikuwa akimtandika kwa sababu yeye ndo alimtoa katika hicho kiti cha enzi. Sasa sisi, mimi yeye ndo tulikuwa tuingie. Mimi naye ni nani? Mbishi. Seeing is believing. Nataka kuona hizo simba. Without that sitaki. So information zilikuwa sasa zinaletwa. Na niko na hizo evidence nimeziweka, si eti sijaweka. Ndo nimewambia wanafaa watoboe, wache kutupeleka hivi hivi hivi. Nimesema siko saidia mtu mimi. Please, I repeat, siko saidia mtu. Thank you. Siko saidia mtu. Sasa basi Lipless akaanza kuleta usabasi. Usabasi kwa headmistress aka Kapunye mdogo, ili mimi akiongea mimi ni support, niko pale kama backbench. Yeye akimaliza fungua live yake adohode Kenya nasema, afu mimi nikuje pia nidohode niseme changu ili tu support ile side. Nilikataa. Nikamwambia unaona hii mchezo mnacheza, utakuja kuniambia, huyu atakupinduka. One day one time you'll tell me this story. Na mimi nikasema huo upuzi siutaki. Na kuna wakati hicho kipindi walikuja wakakosana wakablokiana. Na huyo mwanadada alisema niko na recording zako, na huyo mwanadada mwingine akasema niko na recording zako, lakini nchi yenye ambayo wanakaa hawawezi kuanikana, maanake inasemekana ni hatia. Mupo nyostonyo sema tu stupozistiwa.
Tupostostiziwa.
Good boy. Hebu mtu anigiftie world 500 ndo niendelee. Kwa zao wengine wote wapo wanaji.
Nipatie kazi yangu mod. Umeona nimepata jina ile original. Niweke mod.
Umepata wapi?
Nili change tu ni ikakubali.
Oh. Guys, ni mugiftini world 500 na mimi nampatia zawadi ya moderator. Tuendeleeni. Peptang, kamzumu wewe. Mimi si mzumu. Ama yeye ndo amekutuma uje utuambie hivyo. Siwezi, wacheni niongee. She thought that nitakuja kwa hii life. She was here and she's even here. She thought that ati mimi nitakuja nisaidi na yeye. Nyoko, siwezi. Siwezi. Wewe nenda, ama wewe kama ni yeye, ama kama wewe ni nanio, ni Chebukati, uondoke. Mimi mniache. Mimi sizumu mbwa yoyote. Ngojeni niwapige waache ifufuke. Hiyo ni nonsense. Hiyo live hiyo tuliongelelea kwangu. Ngojeni twende polepole. Wacheni twende kwa hii ya kwanza bwana. Sasa wakakuja wakagombana wakaanikana. Nini hawakuanikana? Wakasema niko na evidence, na ule mwingine akamwambia mwenzake niko na evidence, ngojeni nitoe background. Niko nikaa hivi nashtuka. Niko na evidence, niko na evidence. Lakini wakasema ukinianika sheria ya hii nchi bali, na huyu mwingine akamwambia sheria ya hii nchi bali. Lakini kuna makubwa, wakapelekana mpaka kwa ofisi. Hiyo mbona msemi?
Wakati ule Lipless ukapatiwa lift na nani? Ukapewa lift na headmistress. Ukaenda ukadropiwa wapi? Ukashika train ya kwenda ama ni basi ya kwenda kwenyu? Ya ofisi mbona hamyasemi? Na wewe Lipless, wewe utakuja yani wewe utakuja, hey, hiyo inchi utakosa kuikanyaga wewe. Sijui ni mchezo gani mnafanya. Lakini nataka muongee, mjaongea mkamaliza. Ndio maana unakuta wote walienda kujiexplain. So nani mwanadada alipoona ashamtoa mkuu wa mkoa, si ndo akawa you take over. So yeye ndo akawa sasa yuataka kumcontrol Lipless, anataka kumcontrol. Si kama mnanielewa? So alipokuwa akitaka kumcontrol, yeye ndo alikuwa anamwambia fanya hivi, endo mwambie Roso hivi, nimemuita Roso, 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 endo mwambie Roso hivi na hivi na hivi, endo mwambie hivi na hivi na hivi, endo sasa wajua ni nini? Hey, watu ntodike wewe, nimekwambia kakojoe, ukikojoa ukikuja ukiwa fresh utajua naongea kuhusu nani. Endeleeni kutap. Wakaenda kamwambia sasa mimi nilipokataa, nilipotoka kwa hiyo kundi yao, wakakutana na nani? Na mdada. Mdada ni nani? Diana Rose. Kwani naogopa kwa mention Diana Rose? Sasa wacheni ni mention majina zao. Diana Rose na nani na Kunilicious wakakuwa mabesti. Walipokuwa mabesti wakastrategize, wakasema Kunilicious alikuwa anajipiga kifua sana vile amemweka Lipless kwa mkono. Hii ni baridi ya huku huwa inani affect. But thank you darling. Alimweka Lipless kwa mkono hivi, so yeye ndo kusema. So wakaketi wakastrategize, hizo pesa walikuwa wagawanye, wasiwaambie eti oh, sijui ilikuwa nini. Mdada alisema number 1 asaidiwe kesi ya mkuu wa mkoa. Aliambiwa aandike proposal ya vitu zenye nataka. Number 2 akasema asaidiwe pesa ya kuja kuvae huku Kenya. Number 3 akasema lile shirika lake la sodo. So katika hizi pesa zote, kwa sababu yenu ameandika proposal, akizipata so zigawanywe nani? Zigawanywe Kunilicious. Mbona muongee hiyo? Mbona lakini mbona mnataka kwenda hivi hivi nyinyi? Talk now. Please talk. Can you please tell the people the truth? And that's why mnashindwa kugwarana, mnashindwa kuingililiana. Haya. Kuna mali wewe nani Kapunyo ulisema oh Diana Rose sijui ali eti nani Kapunyo ulikuja ukasema eti oh Kunilicious alikuja kukwambia ati sijui Tiffy alitoa mimba. Mwenye alikwambia ni Curie. And I can support that 101% because Tiffy and Curie, they were friends. And when Tiffy was sick, Tiffy contacted Curie and told her the problem. But when alipomwambia, Curie ndo alikimbia kwa Diana Rose kwenda kumwambia everything what Tiffy has told her. Uzuri wangu wajua mimi sijuangi kuficha. Sijuangi kuficha. Mimi natoa wazi peupe parua stanja. Mupo nyonyo up to there. Are you there? Yes. When Tiffy was sick, she contacted Curie, and Curie and Diana Rose were like this, chanda na pet. So everything Curie was doing, alikuwa anaenda kwa headquarters ya Diana Rose. So asijaribu kusema hapo kwa Kunilicious si eti namtetea, yani naongea. Ilikuwa si Kunilicious alimwambia, ila ni Curie alienda kumwambia Diana Rose. Sijui hapo kama tumefikia hapo tumeelewana. So hizi ujinga ujinga mnadanganya danganya watu huku, mnakuja eti mnaekelelea. Niliwaambia mimi I'll face you like this without fear or scare. Ndo unakuta kupendwa rako kwa hiyo mix ya kina Diana Rose na kina Curie. Hey. Mmesahau kupendwa raha alisema Curie akimpatianga pesa mtoto wake yule Omari anagonjekanga.
You guys, I don't know. Like mimi hata wakati naonanga kwa FYP vile watu wana comment kama madudu kule kama wajinga, I'm like, hizi episodes zilipita. It's just a repetition. Why you guys being confused with these moderated things? Mimi hata naona shangaa vile mko confused. Na mimi nimesema mambo ya ofisi, mambo ya file, mambo ya kila kitu yatoke yawekwe wazi. Kama mmeamua kuanika, msijaribu kujifanya eti oh bado mnampapasa Rosso matako ndo mumkule mkunduze. Mimi nitawaambia hivi, semeni nyote mlikuwa mnamsengenya Rosso nyote upo mpaka huyo lips siko. Huyu anajifanya eti yeye ni secretary. Secretary mdaku. Mdaku over wale wa mama wa saluni wenye ambao wanasongaga watu kwa mastairs. Mudaku ajabu. Eti wanajipendekeza. Hata nimeshangaa eti ati Lips anasema sasa wewe Farid nyamaza, Kilisha saongea kimaliza ashuke, alafu Diana akuja apande. Yaani moka na kawia pesa hata mwabe nshunwa. Yaani mko na njaa hata mna adabu. So why are you going to explain there? Na mnajua yenye mliongea. Let me tell you something, hawajayatoa yote.
Hawatatoa yote because when walienda kwa platform ya Shirosheri, cause Diana alienda huko ati anasema, "Oh, Kuni slide on me, she said this, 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 the other." Shirosheri was behaving as if she doesn't understand, and she alienda round and round and round, haelewi, anasema, "Oh, I can't believe we are still fighting over 1 million." Kuni Sadi akapanda hapo akasema, "It's not about 1 million, it's about nini alini address, so I'm answering back. Listen to me, listen to me." Shiro was like, "Oh, okay." Ata anyway, this is the past. Like, she didn't want to go deeper because she knows there's more, and if aki address your issue, it will itabidi some more things come out the closet.
Nimekwambia wakiongea huyo Rosso mwenyewe atastuka. Wacha niwaambie. Cause nimewaambia they are not even like wote ni backstabbers. Na mimi niwaambie kitu. Hata zile milioni moja moja walipewa Diana, nanio, nani na nanio wote waliopewa. Ngojeni kidogo. Nimerudi. Hata huyo ati mwenyewe yajificha hapo na makucha yake kama ya mwanaume. Wao walipatiwa hizo pesa wache kumtroll Rosso. Hakuna eti Rosso ati aliwapatia eti kwa sababu ya nini, eti kwa sababu ya sijui ya hizo vitu hizo ninio zao Gucci. Gucci sijui. Hizo pesa zilikuwa ni zao wamepatiwa. Mwenye anataka kwenda kutombanisha wanaume 200 waende watombanishe. Mwenye ambaye anataka kuzijengea nyumba aende azijengee. Mwenye ambaye anataka kununua nazo waganga aende anunue. Rosso mwenyewe ni coward mkubwa yule mwanaume. He is the biggest coward I've ever seen in this platform. Sasa kwa sababu ako na pesa, ukowardness wake ndo ulimfanya akanunua hawa wanawake watatu. Upo nyonyo. Na huyo Kunilisha anajua vizuri kabisa. Hawakupewa eti kwa sababu sijui ya kazi gani. Ndio mimi nashindwa, why are you not talking? Mbona mnarambana mnarambana mnarambana? Because wakiongea wote watatu kina waramba upyu. Na kila mtu aliongea mabaya yake kuhusu Rosso. Walikuwa wanamsengenya left, right and center. Kuna vitu za Rosso zenye ambazo ni za private ziko nje. Na ni nani alikuwa anazijua? Ni Lipless. So they should say ati wanaogopa eti kwa sababu eti wao sijui wako nchi yenye ambayo haitaki usabasi, nchi yenye ambayo haitaki udadisi, lakini wao wenyewe ni wasabasi kitunguu saumu hata kidogo. He, wakiongea hivi mnaweza fikiri mtu anapika biriani, lakini ni watu tu wanaongea. Hawawezi funguka kwa sababu, acheni niwaambie, wote walikaa chini. Unaona nanio Kunilicious na Siloseli, hawa ndo waliongea makubwa.
Diana Rose yeye alikuwa anapewa muktasari na Kunis. Na wakati walienda kwa three-way call, ni nani ali-add? Ni Kunilicious. Na Kunilicious alipo add walikuwa wanampelekea malalamishi nani, si malalamishi, matakwa yao kwa Siloseli wafikishe kwa Rosso. Mmesahau zile simba walipatiwa ama hamkuona? Nimewambia they should open up, wasituletee ujinga wao hapa. Wasituletee. They should talk. Haya, na nyinyi guest mfungue mic muongee niende kukojoa. Munipatie maoni yenu mawili matatu nakuja. Na mtu gifti, I'll be right back.
Yeah, nobody out of all of them ako clean. It's so obvious hata vile uliona hiyo interaction kwa hiyo platform ya Shirosheri alipochezewa hiyo audio na Farid, alikuwa hata body language yake, she was smiling like she didn't want anything more itoke. So it's so obvious that there are still some things that are hiding. Nyamaza. And Kunis is not innocent. Kupendwa Raha is not innocent. Diana, of course not. So hakuna kutetea mtu yeyote, kila mtu apate dosi yake.
Hakuna mtu innocent hapo, na kile wanachoficha hapo ndo tunapataka sisi. Kile wanachokificha ndo tunakitaka tukijue. Kuna kikubwa kinakuja.
Hehe. Nilienda kususu nikasikia paka. Hey, paka nikauliza kwani ni hii susu hii? Haka kangu ndo kanalia nini? Kumbe nika wild ndo kalikuwa kanalia. Sikizeni sasa. Mimi wacha niwaambie, mimi hata sikuwa nataka kuongelelea hii story. Hey, mazee mpaka nikajichungulia nikauliza kwani kasusu kangu kameanza kulia. Haya, wacheni niulize mimi naongea sasa na wewe kunilisha siku wewe ndio umeleta hii story. Mimi I didn't want to talk about this story, but because you have decided to bring the story of Rosso thing, kwa nini haukusema that day niliona mli brush off mkisema ulimchukua ukamdrop mahali fulani? Mbona hamjasema kenye that vividly day, that fateful, ni faithful, we si faithful, faithful ni mbaya. That particular day yenye muli meet for the first time, mulienda kufanya nini? That is, hapo ndo patamu hapo. Hapo ndo patamu. Nataka muongee cause mimi by this siku analeta hii story. Nyinyi ndo mmeleta story yenu. Lakini kenye kinani kwanza ni kwamba mbona hamuongei? Hiyo tu ndo inanikwaza. And if you guys have decided msiongee, mbona mnaleta hii story? Eh? Lakini pia Kapunyendo alianza usabasi kuileta. Haya, another thing is naambianga urogi huko lakini wamjui. By the way, hata ningejua ningeandika hizi vitu points. Lakini nikikumbuka mimi nitasema. The other thing nawaambianga urogi iko lakini hamuelewi. Jiulizeni, watu huyu amesaidiwa, ameshachangiwa. Mara sijui mtoto mgonjwa. Oh, sijui mara mtoto anatoa makamasi ya mdomoni. Mara mtoto anakaa hivi. Mara mtoto sijui anafanya nini. Wewe ndio unachangiwa kila siku. Hakuna siku uchangiwi. Nikiwaambia uganga iko mnakataa. Sasa mmejua wakati mnasema eti oh, tunajengea sijui mtoto Taira nyumba, sijui mnafanya nini. Mnajuanga mnarogwa ama mjuange? Wacheni nijipake Vaseline ya mdomo. Mnajua ama mjui?
Hatukuwa tunajua, lakini saa hii tumejua.
Na tena mimi niliwaambia mimi kuniroga ni ngumu jamani. Mutaenda miaka na mikaka. Mimi tu wacheni tu niwaambie live live. Haina haja niwafiche because mmenijaribu wengi. Sasa sijui. Najua, lakini I just play it cool. But let me tell you something, you are wasting your time. The more you are doing it, the more it's going to hurt you and your families. Mimi nikikuja kwa hii mtandao nilijipanga.
Najua consequences za hizi mtandao. I know it. Paka nimefikia mahali nimefikia ni sagodi. Cause mtu akikujaribu akikushinda, next wanaanza kukimbilia mahakama. So mimi, you're wasting your time. Mumepeleka picha zangu, mumepeleka sijui nini, lakini mimi hamwezi nipata hata kidogo. Hiyo naye niwaambie, na mkae mkijua. Yaani hiyo leo wacheni tu, nimesema wacha tu niwaambie. Sawa? So huyo mwenye ambaye anakuja kuanika Kapunye, mganga mwingine, yeye amepeana namba ya mganga. Sasa ndo mnajua mnarogwaga ama mjuagi. Kila mahali akienda mnamuoneanga huruma, haya tumpe, tumchangie, tufanye. Na nyumba hakuna nyumba ilijengwa. Wakati nikiulizaga accountability, si accountability ndo ilikuwa maadui, ndo akaichukua juu kwa juu, akaenda akaona kabisa time ndo alikuwa akiongea na hakutaja jina. Yeye alikuwa yuongea sijui mtoto taira, mtoto anatoa mboro, mtoto anamwaga, sijui anafanya nini. Na akaenda kabisa akasema police station, huyo ni Mwakio anaongea. Akifikiria sitaenda police station. Nimewaambia Mwakio wa saizi si yule wa Facebook. Yaani muende, mukatae, mukuje. And let me tell you something, there's some people I'll teach them a lesson they'll never forget. And that day it's coming soon. And they will regret for the rest of their lives. Anyway, tuachane na hiyo story yangu. Mimi kitu naweza waambia ni kwamba nikakuja nikauliza accountability, accountability. Guess what? Mtu mwenye anaongea ni mwingine, lakini mtu amekimbia kwa ma DCI headquarters na akiwa ametumwa na kina Cornelicious. Enda umstaki. What happened? What happened? Wakati wewe mwenyewe umetukana, nyinyi huwa mnapata ngapi hata nguvu ya kwenda police station kusema huyu amenitukania mtoto, huyu amenitukania mzazi, na you have done the same thing? Kwani wewe ni special condom aje kuliko huyu mwingine? Ama mimi ni Mtanzania sijui mwenzangu, alafu wewe ni Mkenya, alafu nimekuja nikakudhalilisha katika nchi yako, eh? Ama mimi nilikuja na boat, mimi nilikuja na boat, mimi hata si mimi natoka Cameroon, ama mukaenda mkafika huko mbele. After hapo mimi nikamwambia niko sawa, simu yangu chukueni. Na si mara ya kwanza simu yangu kuchukuliwa, hata ile nyingine ilichukuliwa na ikarudi bado. After 2 years I waited for my phone. Samsung S22 Ultra, wakati huo ndo imetoka. Nimekaa tu simu na mwezi mmoja ikachukuliwa na ma DCI. I didn't complain. And that's when the time came and I got iPhone 15 Pro Max. Wakamchukua guu kwa guu, mtu ako Swiss, ako na saumu. Amefunga mdomo imekauka, katika kiongea inanuka uvumba kwa sababu hajakula. Hata ameenda kunishtaki eti namtukania mtoto. Hata Mwenyezi Mungu apendi. Alishtuka. Eti saa ile tunaambiwa tupeane simu kwa polisi. I was the first one kupeana. Cause mimi napeana simu hivi, sifiki nyumbani, naenda naingia kwa ninio, kwa duka ya simu nanunua advanced phone yenye nilikuwa nayo, naongeza ile yenye ya juu. Sasa unataka kushindana na ndovu kunywa utapasuka mwaranda. Hai. Kitambo hii simu yangu S22 Ultra irudi. Sijui niko na simu ngapi, hata zingine nimepeana, nyingine nimepeana brother yangu, nyingine nimepeana baba yangu. Wakaenda wakamtuma, akaenda kunishtakia kitu yenye ambayo ni mtu mwingine anaongea. Na sasa hiyo mtu mwingine anaongea, mimi mwenyewe mimi. Shiro, hebu kaa hapo usikie sasa nakupatia. You are not even you are not clean. So stop pretending there with your two hairs. Una pretend sana, you pretend a lot. Na mimi nakuuliza swali moja, that day you met Cornelicious mpaka akakupatia lift ukaenda kupanda gari yako mahali kwengine, sijui ilikuwa ni stage gani, muliongea nini? Hiyo nayo niko nayo na evidence, muliongea nini? Hiyo ndo nataka, ama sivyo mimi nibomoe mbaya mbaya. Mnataka kujifanya ati nyinyi ni wazuri, mnajifanya wazuri na nyinyi wenyewe ni wabaya. Can you stop this nonsense? If you don't want people to know, can you just stop this nonsense? Waite hao wajakazi wako. Hata we ni mjakazi, itana, muitane, muende mketi chini, mjue kuboronga Rosso vizuri, mumboronge vizuri, mumnyonye kisawasawa, lakini msijifanye. Even you don't pretend you're clean, man. You know what you told her.
Na wacha nikwambie, you see, that day you were talking, I was there recording you. Now you have to know that. Na my people have it. Mimi naangalianga tu hivi, nilikuwa nangoja hiyo siku itafika lini. That's why you guys mnaboboka boboka, mnaongea mnaongea nini? Say the truth will shame the devil. Ulimuonyesha nini na ulimwambia nini afanye kazi gani? Sawa? Thank you. Aya, rudi kwa drawing board. Rudi huko kwa drawing board uende ukamuulize vizuri. Enda ufikirie mliongea nini. Enda ufikirie. Usijifanye hapo mmesahau. Msijifanye mmesahau. Na huyo Rosso sijui yuko jela, sijui yuko mahakamani, sijui ako kwa resting bed, sijui ako kwa dead bed. I don't want to know. But kama yuanisikia, ajue hata wewe mwenyewe you are not a good person. Cause saa ile atakusikia ukiongea. Ati nilisikia ulisema eti you dropped Kunilicious because ulijua naambianga Mwakio siri. It is too late. It is too late. Usiniweke nimenyamaza hivi. Mimi najuanga vitu vingi hivi. Hivi. Hata saizi tunavyoongea, hizi ni nini? Hata saizi tunaongea hivi. Well, let me show you. Hii ni udaku nyingine. Let me show you. I have so many udaku, ni vile sipendangi kuziongea. Nasemanga sijuagi like unaonanga vile eti nani Boskani akileta udaku immediately anaiongelea. Mimi siwezi ongelelea leo wala kesho wala kesho kutwa. Na ngoja the right time waanze kubobokwa wenyewe. Yaani kubobokwa ni kujishautia wenyewe, waanze kuyatoa mambo yao wenyewe. Alafu sasa mimi niingie. Hata hii na namwambia Shia huyo makuja aongee ama nimwanike hapa bila pegs. Gillette, come closer. Kuja. Kusheni kuonyesha tu kidogo. Hizi conversation yako hii na Diana Rose. Wewe shinyang'onga. Shinyang'onga. Hizi ni conversation yako. Na si eti ni moja, hizi hapa zote. Zimejaa hapa tele. So, come and talk. Mimi sitaki kukuongelelea because unajua kenye ulikuwa unaongea. So come and talk. Hata recordings za wewe ukiongea pepe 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 panganga unazo. So afadhali usieti unadakia pale unaingia eti mimi sijui sitaki kusema au sijui mimi sijui nyoko nyoko. Wewe pia you are not clean. Shinyanyonga. Mimi sijui nitakuita jina gani. Shinyanyonga, you are not even clean too. You are not. Na hizi nikipelekea tu Nelly, you are not safe my dear. So you better come and say it. Niende niongee na Nelly nimwambie akusamehe. So you better come clean. Na kupatia leo, usipokuja usikuje kuregret. Hiyo tu ndio nimekwambia.
She won't come clean kwa sababu ako associated,
Atakuja this time round, atakuja. Atakuja.
ako guilty.
On her buttocks.
That's why she won't come clean.
I'll be on her buttocks, not on her neck. I'll be on her buttocks. So kenye nilikuwa naongea, nilikuwa nasema nini ingine? Yani there's so many things I need to talk about them. Engine ni gani mnikumbushe? Because I'm doing summer. Mi yangu ni summary. I don't want to go into details. I don't even want to hear any audios. Hizo conversation watu walikuwa wanaongea, there were too many. Sitaki. But mtu
Too many and too long.
alafu ni nyingi. Haya, tulikuwa tunasema nini? What else were we saying? Najua Shia Oyoma umekimbia kwa huyo mwenye ambaye unaenda unafikiria sijui ni yeye amenifanyia amenipa maneno. Hello. Mnakumbukaga story ya Geoffrey? Nilikujaga nikamwambia Geoffrey amepigwa na huyo mwanaume wake. You didn't take it serious, mkakuja mkanyamaza. Sasa hii Geoffrey mwenyewe anakuja anaongea anasema vile alibundwa mdomo mpaka umefura. Niliwaambia hivi, Mukwege nikiwaambiaga kitu mimi huchukuanga receipts. Mimi sitakangi udaku yenye ambayo hainanga receipts because siwezi jua huyo mtu atafikiria vipi, anaweza nisua ama anafanya nini. So Ndio maana unakutaga mimi mtu akiniletea udaku ya mdomo siwezi chukua, but nipatie na evidence so that ikienda mbele I know how to kujitetea. And this is how it's supposed to be to anyone mwenye ambaye anajiita analyzer. Usiongee uongea tu kwa sababu unataka uongee. No. Ongea ukiwa na evidence zako umezitandika chini. Sawa? Hakuna cha kiboko yoyote. Wewe kwako ndo unafikiria ni kiboko. Wote ni mazombi. Hakuna cha kiboko. Yeye tuseme tu yeye kwa sababu mdada ako peke yake hana backup. Backup ni Chebukati. Chebukati kitambo aongee neno moja, kina Sakina wameongea mambo 20. Chebukati kitambo aseme Sakina sharuka huko kwa sababu saizi kina Kunisi ni backup ya Sakina. Sakina anaongea kama Cheriani. Ana Uswahili. So wakati Chebukati anajaribu kumtetea Diana akisema Sakina shamaliza ukurasa mzima. So una expect nini? Hana nguvu. Hana. Amenywea kwenye mwenyo. Alafu kupendwa raha pia si clean. Kupendwa raha ni mtu wa mwenye ambaye anaenda kwa ushirikina, mmejionea wenyewe. So mtu yoyote yule mwenye ambaye amempatia yule mwanamke pesa, bure yako. Pesa zenu zinaendanga kwa babu. Ukimpatia 10,000, 1,000 anapeleka kwa babu, anaenda na kuandika hiyo jina kwa hiyo pesa. Upo nyonyo, unaandikwa jina. Time. Na haya ya majina yenu, haya ya nickname. So long as you, like mimi nijiite Guarana, lakini Guarana ni mimi. So hata akiandika Guarana, behind Guarana, it is me. So ni nickname yangu imerogwa, so ni mimi ndo nimerogwa. Kwa hiyo jina ndo mimi nimejiita. So mwenzenu anaenda mnaandikwa hiyo jina ya nickname, lakini sasa ukituma pesa, si jina lako linaandikika full, unaandikwa jina lako full. Chuku, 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 chuku. Mnaenda mnafanywa matambiko, mganga akimaliza hiyo hiyo pesa anaenda kununua kuku mweusi, anachinja na anakula na watoto wake. Nyinyi mko hapa nikiwaambia guys, ask for accountability. Si vizuri, mnaonea kilema, mnaonea mtoto kilema. Hatuonei mtoto kilema. Ni watu wangapi wenye ambao wako na watoto vilema hapa ndani na wakujagi kwamba mbona hamwasaidiangi hao wengine, mbona mnasaidianga mmoja? Think kwanza. Hata huyo sitaki kumnema aseme te ananema, nafikiri nataka kutukosanisha. Sina haja kuwakosanisha wala hainihusu. Lakini wewe mwenye ambayo wewe headmaster, headmistress, wewe pia uko matangoni, uliwekwa ukaikeka. Habari ndio hiyo. Na sina haja mkosane, mkosanie nini? And you make perfect partners. I don't care. I don't care. Haya, naye mwanadada hii sasa nikisema ni ngumu. Please TikTok protect me. Eti please TikTok protect me. Hey!
Protect my life.
Hebu tapuni niwaambie hii sasa ni moto. Malizeni hizo money gun and it concerns yako kupendwa raha. Twende nalo. Na nimesema I'm mentioning names because I have the evidence. Twende nalo. Hebu nimalizeni live goal hata ni 77 78 79 8 8 1 8 2 3 8 4. Money gun 7. At least hata nikitoka hapa at least niko na mzinga wa nyuki na niko na chips na chicken. Fanyeni haraka bwana, twendeni na msoloboko. Alafu pia
Please TikTok, protect this life.
sana Chemu kwa wapi?
We are talking about feminism. Please TikTok, protect.
Guys, follow my guest.
We are talking about current situation.
Hamta nini? Hamta ni gift. Basi tuongee, mmekula nini saa 6? Na nikishashukisha mori ni hivyo. Ama mtu atume tu lion.
Mkituma lion nitafunguka kila kitu. Sima na mrenda, mimi nimekula ugali, nyama na inaitwaje? Chemu, unataka kupanda? Niambie mama. Mtu mwenye ako na lowest gift nimshukishe. Si mnavu. Ile mboga iko ina ile mboga ya Kisii wanaipenda. Hi Rosie.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.